Alhamdulillah, katika khutba nimesema mwaka mipita ile, kama umemaasi Mungu, bado Mungu akupa umri, akupa chance ya kuishi, rekebisha ile ambayo wewe umekosea, rudi kwa Mola wako, usikate tamaa kwa Mungu. Dhambi yote umefanya, Mungu atakusamehe kama yeye umekuja na tauba ya kweli kweli. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Tena usikate tamaa kwa Mungu madamu uko hai, rudi kwa Mola wako, ombe msamaha Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu anapenda waja wake kuomba msamaha. Yeye anakuambia niombe mimi msamaha, atakusamehe. Sasa mrekebishe, fanya ibada, ujue hapo unapita transit, dunia isikudanganye. Unakusanya hela, unakosa, unajenga nyumba, kesho umeacha watoto wako watauza hii, utashikana shati tena, wanapelekana mahakama, na wewe umehangaika, umechukua riba, na wewe unapata dhambi. Wala watoto sasa hivi waliyadhu billah, ila marahima rabbi, hawaangalii wazazi amepata tabu, anadaiwa deni wala nini. Tena zikana wengine wanakutukana wewe uko kaburini, ndio kuletea balaa sisi. Sasa usifanye riba, usifanye haramu, mtii Mungu, fanya ibada vizuri, usidhulumu mtu, acha uongo, acha uzinifu, acha fitna, acha roho mbaya, safisha roho yako. Safisha roho yako, utaishi amani. Ulama wanasema mtu yote ana roho mbaya, ugonjwa hii anaumia sana, na huenda atakufa mapema huyo, maana anaumia. Kila unaona ndugu zake Mungu ampa neema, ashtuka, kwa ya nini? Kwa yeye amekuibia. Imam Shafi anasema mtu yote anafanya husda watu amevunja adabu na Mola. Kivipi? Ushaona ndugu yako ana neema, nani kamba? Allah. Sema e Mungu mzidishe na mimi nipe. Na Mtume anasema jicho ni haki, al-ainu haq. Sisi tunauana kuuana kwa jicho, kwa husda. Mtume akasirika siku moja, sahabi moja kaangalia sahabi moja tu, jamaa bana mzuri, mwili wake mzuri, jamaa akapata homa kali. Mtume akakasirika sana, akamwambia huyu njoo, kamfokea, kwa nini wewe Muislamu unamuua ndugu yako Muislamu? Maana jicho inaweza kumuua mtu kwa idhini wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ungesema barakallah, sio mashaallah, barakallah. Mtume kamfokea, fa alama ahadukum yaqtulu akhah, kumuua ndugu yako Muislamu inafaa haifai? Haram. Sasa watu wanafanya maksudi kwa jicho, unapiga watu na wewe unajua una jicho kali na maksudi unafanya, unajua wewe muuaji. Ukiwa mbele ya Mungu, Mungu atakuuliza. Ngine kwamba mimi na jicho yangu kali, mimi kiboko. Basi jicho hii, iskadi hii, bomu hii, unamtisha kwa Waislamu maskini ya Mungu. Basi kaa kwa TV, piga ule Yahudi wanaoa ndugu zetu hapa, sisi tutakuombea dua wewe, lakini hii roho mbaya yako hii na jicho yako inapiga Waislamu tu, watoto Waislamu wangapi tunaona watoto wanasoma vizuri shule, wanapiga aini, haelewi vitu maskini. Kwa nini? Kama mtoto wako hana fahamu, sema Mungu amzidishe huyo mtoto wako, mwambie dua. Wengi wanafanya hivi, husda, roho mbaya. Tuache roho mbaya, tuache tabia ya korosho. Waislamu hatuna roho ya korosho sisi, hii sio tabia yetu, tuache. Unamhusudu ndugu yako Hamza au nani au nani, kwa nini? Kwa dunia. Yuko mtu anabaki dunia? Yuko mtu anabaki? Kuna mtu anabaki? Husda, aini, tuache Uislamu hivi. Na Mtume akasema hii sio ugonjwa wa Uislamu, ugonjwa wa Wayahudi na Kristo, lakini imekuja kwetu. Na huenda mwanafunzi mara nyingine kwa uchafu inamvuka mwalimu wake. Mara nyingine shetani anashangaa, Iblisi mwenyewe anashangaa, oh, mbona hao wamenizidi mimi? Ni maana samahani kidogo, ukumbuka aya huwezi kukuta katika Qur'ani shetani, Mungu anasema shetani ni adui ya Mungu. Ipo shekhe, huyo hafidh Qur'an. Hatusemi shetani sio adui ya Mungu, Kila mtu ana maasi, Mungu adui ya Mungu, lakini nakusudia hajaja aya special hivi, ashaitanu aduu Allah ipo, lakini binadamu adui ya Mungu ipo. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, na shetani adui yetu sisi vile vile. Inna shaitana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa. Sio, umeelewa vizuri? Yani katika Qur'an huwezi kupata aya inasema shetani jini, shetani jini, shetani jini. Mungu anasema adui ya Mungu, huwezi kukuta kabisa. Lakini utapata aya chungu mzima shetani ya binadamu. Maana shetani iko aina mbili, iko shetani ya jini na shetani wa binadamu,
Binadamu, min aljinnati wan nas.
min aljinnati wan nas. Na aya nyingine Mungu anasema shayatin al-insi wal jinn, shetani wa binadamu na shetani wa jini. Lakini katika Qur'ani Mungu ameweka wazi shaitani wa binadamu adui ya Mungu. Yaqub wakati mtoto wake Yusuf kaambia ile ndoto, la taqsuru yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaytana lil insani aduwwun mubin, shetani ni adui ya binadamu, hatukatai. Na nyingine atattakhidhu aduwwa aduwakum awliya, usifanyie adui yangu binadamu Muislamu, adui yangu mimi Mungu na adui yenu nyinyi ambaye kafiri, usifanye rafiki karibu ambayo kafiri na kusudia wanapiga vita Waislamu kama Yahudi sasa hivi, sio adui yetu na adui zetu, usifanye nao rafiki. Kwa nini? Hii adui ya Mungu hao Wayahudi hao na adui yetu. Na nyingine nikumbushe, inna Allaha aduwwun lilkafirin, sio hivyo? Mungu adui ya kafiri na wao adui ya Mungu. Shetani binadamu hii ukafiri ambaye, lakini shetani wa jini huwezi kumsikia adui ya Mungu. Tumeelewa Isa bado? Lakini mimi sisemi sio adui ya Mungu, wote adui ya Mungu, kila mmoja na maasi. Mungu ni adui ya Mungu, lakini hajaja kwa Qur'ani lafudhi hii. Kwa nini? Shetani binadamu mbaya kuliko shetani wa jini. Kwa nini? Shetani binadamu, shetani wa jini tuseme a'udhu billahi mstarajim, atakimbia. Huyu jambazi binadamu sema a'udhu billahi mara 1000 ataondoka. Kwa hapo hapo tukana na yeye anasikia atasoma na wewe tu. Macho kwa macho hivi aondoke. Imana Iblis pamoja ukufuru wake hajavunja heshima ya Mungu hata siku moja. Yaani anaamini Mungu yupo. Sema waandhirni qala rabbi, Mungu ifanyie siku mwisho mimi niishi mpaka mwisho. Sema rabbi, ewe Mola wangu. Lakini kile shetani wa binadamu, ana rabbukumul a'la, mimi mola wenu Firauni, mola wenu ya juu kabisa. Sasa nani mbaya? Shetani wa moja, mimi si baba shetani ya jini, wote wa adui ya Mungu, lakini binadamu amevuka mipaka. Iblis anajua siku kiyama ipo, sio hivi? E Mola wangu nifanyie mimi nipe umri mrefu sana. E Mola wangu, anasema Iblis baba yao huyu shetani anajua Mungu ni Mola wake, hajasema hata siku moja wewe sio Mola wangu. Lakini binadamu siku hizi mwingine anaabudu jini, mwingine anaabudu miti, mwingine anaabudu sio nani. Huyu Firauni anasema ana rabbukum la. Basi nani hatari? Niambieni.
Mwanafunzi kamzidi mwalimu.
Hatari. Sheikh Isa ameelewa sio? Naam.